Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na maoni ya watu hapa kwa Mange Kimambi, yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi kuja na kufunguka bwana kwamba kutokana na ujumbe ambao Diamond jana aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana, kupitia wimbo wake mpya Wanaanzaje, amejikuta anamkumbuka sana Wema Sepetu, amejikuta anamuwaza sana Wema Sepetu.
Okay? Mm. Sawa sawa. Sawa. Mm.
Anasema kuna kipindi ambapo alikuwa anajifungia ndani, anakwepa kwenda kurekodi, na hata show ikitokea anasingizia sababu yoyote tu ili mradi asiwepo kwenye show, aendelee kukaa na mtoto ndani ya nyumba.
Okay. Okay. Mm. Wema Isaac Sepetu.
Diamond huyu huyu akasababisha mpaka wakina Mose Iyobo, wakina Sallam SK, wakina Babu Tale waende wakalale polisi kwa sababu yake.
Okay. Mm. Kwa sababu yake. Sio kama ni madensa tu jamani.
Alisema kwamba madansa pamoja na watu wamefika kwenye eneo la tukio, hayupo
Lakini msanii kinachofuata ni nini?
yule bosi, akawachota wote.
Akasema kwamba kwa hiyo mnakula pesa yangu kirahisi rahisi tu hivi, afu msanii mnaniambia anakuja afu haji, akabidi
Labda ni madansa wenyewe, lakini mimi nawaza kwamba hata manager kama alikuwepo manager, maanake alisindikiza madansa.
kuona yeye lazima tuende kuangalia kituo cha polisi.
Tutaenda kuongelea kituo cha polisi.
Mm.
Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba ila Bitu Kinao hakomi jamani, yani amepiga aliyesifiwa ni Wema, lakini Mange Kimambi yeye yuko na Zari.
Mm. Ya kama anamkomesha sababu yeye anaonaga Zari ndio mtu ambaye anajiweka karibu sana na Diamond kwamba ni mtu ambaye anakubali kwenye ile familia.
Sasa nashangaa kuona Diamond anamtaja Wema Sepetu badala ya Zari, mtu ambaye yuko naye karibu.
Kwa ndio maana namwataki. Anamtaja Wema Sepetu. Mm, kweli.
Sasa akaja Mange Kimambi akaandika kwamba ila Bitu Kinao jamani hakomi. Oh, you choose the color we agreed on, kwamba tumechagua rangi ya gari kipindi kile ambapo Diamond amenunua Rolls Royce. Zari Boss Lady comment yake ilikuwa ni kwamba Diamond bwana akaweza kuchagua rangi ya gari ambayo walikubaliana.
Walikubaliana.
Watu wakasema oh, kumbe mlipanga nyie, inawezekana.
Kwa maanake
Titi Mzali akasema hata Rolls Royce ni mwanzo wa Zari.
Kwa maanake nunua gari la hivi ili uishi kistar.
Anasema ili mradi tu watu wajue Zari yupo close na Diamond Platnumz, huku benzie akikumbuka mahaba mazito Diamond anamuwaza Wema Sepetu. Ila ise ndo maana Bitu Kinao huwa anamchukia mpaka Manunu. Anasema hivi kweli kabisa Bitu Kinao kakosa mwanaume wa kumsahaulisha Diamond.
Mm.
Baada ya kusema hivyo, comment za watu ni nyingi. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba kumekucha, Bitu Kinao kamposti kwamba kamposti PS pia, sijui nani huyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba inaonekana Zari anamnyanga Wema alimnyanga Wema. Maanake nini?
Alimnyang'anya.
Kwamba inaonekana Zari alimnyang'anya Wema mwanaume. Kaa eti nilikuzalia watoto sitaachwa. Uwi timzali sindano imeingia sio?
Mm.
Kwamba Zari alikuwa anajidanganya kwamba nimekuzalia watoto, nimemzalia watoto Diamond, so
Kwamba kwa siwezi nikaachwa kwa sababu alikuwa analilia kupata mtoto.
umeingia saa kwamba dada Mange sijapenda caption, yani hainogi kabisa. Hebu leta gazeti hapa. Watu wasema caption ni fupi.
Washazoea ku caption ndefu za Mange Kimambi na watu wanaenjoy. Sasa kifupi hiyo unamuelezea Zari kwa maandishi mstari 6, kama vile haijanoga hivi, wanataka gazeti.
Leta gazeti. Kwa saa kwamba Mange Kimambi unaga dogo, ila nilichojifunza ni kwamba usitafute ugomvi na visichana vyembamba. Anasema ni vinagubu kwamba ni vinagubu vya la hatari. Anasema timbwili lao halishagi hata kwa nini.
Mm. Kila siku ni mambo ni moto.
Umeingia saa kwamba we naye sasa hapo Mama Tifa kaingiaje jamani? Au umemisi? Umeingia sawa kwamba hivi huwezi kufanya mambo yako pasipo kuwataja watu wengine Mange Kimambi. Kwa saa kwamba kwendra Mange Kimambi. Kwa saa kwamba kiki imehamia kwa Sepenga sasa. Kwa saa kwamba shauri yako huyu ni Wema bwana, booster ya wimbo wa Diamond. Anasema bora hata huyo Bitu Kinao. Kwa saa kwamba anajidhalilisha sana Zari. Kwa saa kwamba kutumika kubaya sana ise. Akimaliza kumtumia Wema anaenda tena South Africa. Anasema na this time akienda watapiga picha wapo wote kitandani.
Mm. Nani anapiga, Zari au Diamond?
Yaani kwamba na sasa hivi Diamond akienda South Africa lazima apige picha na Zari the Boss Lady wapo kitandani.
Mm. Anapiga picha na Zari. Hatari sana.
Mwingine anasema kwamba jamani nipo single mnifollow.
Mwingine sasa kwamba mimi mwenyewe nakuwaza Mange Kimambi wangu, kwamba mimi mwenyewe nakuwaza Mange Kimambi wangu. Unakumbuka kipindi kile umeniacha kahe kule, sijui ni nani huyo.
Wale wamesoma wote hao.
Kwa sasa kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwangu. Huyu mwingine akasema kwamba Mange Kimambi umeanza ugomvi. Sasa kwamba leo hatari aisee, Bituknao hawezi kulala, atakuwa anawaza tu caption ya Diamond.
Anakuwa inaingia kichwani, inaingia na kutoka. Sasa kwa Diamond ndo manake mimi hajawahi kunifikiria chochote. Yaani kinachokuja useme tu ni kwamba Zari amesha move on, ameshaachana naye na sasa hivi ni mwaka wa 3 sasa hivi hawapo kwenye mahusiano. Karibia mwaka kutoka 2018 waliachana 18 17.
18.
Kwa sasa hivi karibia tunafikia mwaka wa 4 kabisa huko. Hawapo wote, maana yake kama ni kuzoea shagazoea kama sisi hatuna mahusiano, kama hawajawahi kuchemsha viporo toka wameachana, toka kipindi ushikaji umerudi rudi, mara amekuja Bongo nini, kama hajawahi kufanya chochote, Zari shagazoea. Hata Diamond akiandika maniaje niaje, hamna kesi.
Kwa sasa kwamba hiyo ndo kitaalam tunaita harakati za mapenzi baina ya wasanii.
Kitabu hicho au
Mwingine sasa kwamba anataka Wema abusti ngoma yake tu. Kwa sasa kwamba jamani, wangapi wanatamani Diamond arudiane na Wema? Actually napenda sana hii couple, napenda sana wakiwa pamoja, walikuwa ni power couple ya kutisha hadi huku Kenya tunawapenda sana.
Mashabiki mpaka nchi jirani, yani wapo ambao walikuwa wanafuatilia couple ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Of course ni couple ambayo ili trend sana kwa kipindi kile. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa Diamond anakumbuka. Watu wanaona kama Diamond alikuwa amechizi kwa huyo mtoto. Ni hatari.
Mpaka kufikia dadaka anasema kwamba haijawahi kutokea couple kama yenu.
Kama hiyo.
Ndio ni hatari hiyo.
Na ikiwezekana muone tu hata uzeeni. Dada anasema kwamba ikiwezekana hata uzeeni tu chukua nini tu mwanze kuishi wote.
Kwamba ujanani lukeni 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 lukeni, lakini ukifika uzeeni oaneni.
Chukua nini tu, maisha mengine yaendelee kama kawaida.
Umeingia sasa kwamba lazima Zari atuletee bwana mwingine ili kumlinganisha na Diamond.
Kama Zari, Mange nakwambia Zari hajawahi kupata mwanaume ambaye anaweza akaziba gap la Diamond Platnumz mpaka leo mpaka kesho.
Naweza ikawa kweli mwanangu.
Ni kazi kumpata. Unajua kumpata mwanamke, hata mwanamke wako ukasema achane naye, labda umemkosea akaamua kuondoka mwenyewe, hauwezi kuja umpate replacement ya kwake, inakuwa ni vigumu sana.
Huwezi kupata kama yule.
Yaani kwamba afananie
Utampata labda kama alikuwa ni mbaya utampata mzuri. Yaani huwezi ukampata kama yeye.
wa aina yake huwezi kumpata. Yaani yeye atabaki ni yupo mmoja tu.
Kama alikuwa ni mzuri utampata mbaya. Hivyo yani. Kwa sababu kwamba Zari naye kwamba Zari naye anampendaga huyu, kwa nini aisee? Anasema alimuoneshaga rangi zote bado anang'ang'ania tu. Why?
Inabidi ajitoe.
Kwamba Diamond alimuonesha rangi zote.
Wanalea watoto. Wanalea watoto sasa hivi jamani.
Hawapendani.
Msimkele nani Zari the Boss Lady akachukia bure.